Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun, fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Qur'an nasema ukimwona mke anaanza kubadilika, kaanza kuwa jeuri, anakuchukulia poa, kashaanza kukuzoea, ukimwambia jambo hakusikilizi, na wale mnaochelea uasi wao, ukimwona anaanza kubadilika na kuwa jeuri, kiburi, Qur'ani inasema cha kwanza kinachotakiwa ukitumie kumrekebisha, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Chukua msahafu wa tafsiri, mwambie mke wangu, ifungua aya hii, sura ya 4 aya nambari fulani. Qur'an nasema mwanamke mwema ni yule anayemtii mumewe, mnyenyekevu kwa mumewe. Huyu jeuri umetoa wapi? Hii aya huijui wewe? Maneno ya Allah yana athari katika nafsi, yatabadilika. Na mawaidha sio siku moja, mara kwa mara kwa mara. Labda wewe huna elimu kubwa ya dini, unashindwa kutoa mawaidha, tafuta klipu za mashehe. Mashehe, lakini mashehe. Maana siku hizi mashehe wa mitandao wako wengi hao. Kila anayevaa kofia na kanzu shehe. Alafu hao waandishi wa habari zile bloggers ambazo si za Kiislamu ndio wanatuharibia kweli kweli. Wao kila aliyevaa shehe, kila aliyevaa kanzu na kofia shehe, wanaenda kwenda kumhoji. Mimi nawajua majini, majini wapo, mimi nawamiliki majini. Basi unabonga la story, mnatuharibia dini. Hamjui. Sheikh lazima awe na elimu ya kutosha. Sheikh lazima ijue Qur'an, anaweza kuisoma kwa kama ilivyoshushwa kwa Kiarabu. Sheikh anajua kukusomea kifungu hadithi ya Mtume ikasema kadha. Sheikh anajua istimbat, anaweza kuchukua dalili kwenye Qur'ani, Sunna, wanawachuoni, fiqh imesema hivi, tauhidi imesema hivi. Sio tu anaongea ongea hadithi hadithi hadithi, njoo si uongo nini, si uongo nini, utamu kolea. Mimi nataka habari ya kukolea utamu hapa, nipe dalili. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo una nambari moja, njia ya kwanza kumrekebisha mke jamani ni mawaidha, mpe mawaidha. Njia ya pili, ukiona mawaidha haikumsaidia tena, sio siku moja, nenda mwezi, miezi miwili, abadilike, mawaidha yamsaidii. Fanya umuhame kitandani, usilale naye kitanda kimoja. Kama una chumba kimoja, mwacha akae juu, usimshushe, lala chini, utakuwa kama umemnyanyapaa au umemnyanyasa. Mwambie kaa juu, nitalala kwenye sitting room au nalala kwenye couch, nalala chini. Funga vioo kidogo. Mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema, mwanamke aliolelewa na Bwana Mtume Muhammad, mwanamke mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad, mwanamke ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad wa kiimani. Huyo mume akimhama usiku mmoja tu hana raha, lazima apige magoti aombe radhi. Na ukimwona kusema afadhali umenipunguzia, huyo sio mwanamke mwema huyo. Bibi usio kasema afadhali. Afadhali akupunguziae akunyimae kunde. Hapana, usio ukasema maneno hayo. Usifurahie mume kukuhama kitandani. Hayo ni maelekezo ya Mungu. Mungu anashuhudia, anaona huko aliko, anashuhudia mume kamuhama mke, manake amekuhama, anaonyesha hana furaha na wewe. Na Mtume anasema mume akilala usiku mmoja hana furaha na mkewe, aliye mbinguni anamkusudia nani? Anamkusudia Allah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, aliye mbinguni naye anamkasirikia yule mwanamke. Yaani mumeo akilala usiku mmoja amekukasirikia, hujambembeleza asilale na kinyongo na wewe, mkasameheana usiku ule ule, ukasema fadhali babu umenipunguzia. Ukipandisha vioo na milatia tinted, ujue na Allah amekukasirikia. Sasa ukifa usiku ule hali ya kuwa una hasira za Allah, wewe unaenda wapi? Hebu niambie bibi, umekufa una hasira za Mola wako, unaenda wapi? Yaani ukifa tu una ghadhabu za mzazi mtihani. Je, ukifa ukiwa na ghadhabu za Mola? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii ni njia ya ngapi? Ya pili, ya kumhama kitandani. Njia ya tatu, Umempa mawaidha hakubadilika, umemhama kitandani ndio aka ya fadhali mtoto wa mjini hakubadilika. Qur'an nasema wadribuhunna, hapo sasa muwapige. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume mfasiri wa kwanza wa Qur'ani kaja kufafanua kipigo kikoje, akasema darban ghaira mubarrih, kipigo kisichoumiza. Usije ukaninukuu vibaya ukasema ala, kumbe katafunua imo. Haimo hiyo, katafunua haimo. Mtume hajawahi kumpiga mke maisha yake, ijapo Qur'ani imeruhusu kupiga, lakini Mtume hajawahi kupiga. Wanawachuoni wanasema kile kipigo kilichokusudiwa, uchukue mswaki wa kijiti ndio unampigia. Jamani, ni kipigo kweli au unamuonyesha nipo katika step nyingine sasa nishachukia, si ndio? Wewe unaona sasa hivi unakuwa usikii kabisa. Sasa unachukua mswaki, unakamata nani ya mswaki. Mwanamke mwenye akili anasema, huyu anavyonipenda huyu, leo kachukua mpaka kijiti ya mswaki anataka kunitandika nalo, lazima nibadilike, huyu nimemuudhi. Yaani Mtume anataka kukwambia washa taa nyekundu, lakini kata, funua. Mwanamke anaamka asubuhi jicho limevimba kama kitumbua cha temeke. Hapana, huo sio Uislamu kabisa. Uislamu hauruhusu kumpiga mwanamke kiasi hicho. Baadhi ya wanawachuoni wamesema chukua kitambaa. Kuna mtu ana kilemba hapa? Dah, wewe umependeza, tatizo lako kilemba chako hicho. Hakuna mtu ambaye kaweka kilemba kwenye bega lake. Kitambaa, leta kitambaa shehe, hicho hapa. Leta mwanangu Ibrahim, basi kashavua bwana. Ibrahim pole bwana. Wewe kikagimbo, kamata ili kamatie huko. Wamesema unachukua kitambaa. Nini? Kanga. Nafanya nini hapa? Nimefunga nini? Fundo eh? Unampiga na fundo. Wewe bana sasa hivi umekuwa jeuri eh? Habari ndio bana kilemba chako sio kumgusa mkeo bwana. Mwanamke apigwi kwa mikono, anapigwa kwa ulimi. Umeelewa jamani eh? Wakati mwingine maneno tu, mistari tu anaweza kaangusha kilio. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo hizi ni nani tano. Naomba sasa nihamie haki tano za mke kwa mume. Naomba mnisamee sana kama nitakuwa nimetoka nje ya ratiba yenu jamani, mnisamee sana, sawa eh?